Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.
Karibu banda la Chuo Kikuu Mzumbe. Mimi naitwa Frenki, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu Mzumbe FST, na hapa tumetengeneza mfumo wa kisasa au wa kidijitali ambao unaratibu taarifa zote za wagonjwa wanaokuwa wamelazwa mawadini. Lengo letu kubwa ni kuhakikisha kwamba kama kauli mbiu ya Sabasaba inavyosema kwa maonyesho sasa hivi kwamba Tanzania inabaki kuwa mahala salama na sahihi kwa uwekezaji na biashara. Pia tuijikita katika kuhakikisha kwamba mifumo ya hospitali pia bado inabaki kuwa salama na ya kidijitali. Tumetengeneza mfumo huu ambao daktari atakuwa anatumia simu janja kama hivi. Hii ni Smart Ward Round ambao sasa yeye atakuwa na communicate na mgonjwa direct kupitia app hii. Atakapokuwa anaingia wodini atakuwa anafanya kuskani taarifa za mgonjwa husika kama inavyoonyesha hapa, na akishazipata hizi taarifa ana uwezo wa kumwattend mgonjwa, na wakati huo atakapokuwa anamwattend bado anaweza kapata taarifa za nyuma za madaktari wengine kulingana na jinsi ambavyo alikuwa anamhudumia mgonjwa. Mfumo huu utawezesha kutunza kumbukumbu katika njia ya kisasa zaidi na pia kuhakikisha kwamba taarifa hazipotei kwa urahisi zaidi. Tunamhitaji daktari kuingiza utambuzi wake. Akishaingia atakuwa na interface kama hii, na katika ukurasa huu yeye atakuwa ana uwezo wa kuskani taarifa za kifaa husika kama ambavyo unaona. Akishaskani atakuwa na uwezo wa kuzipata taarifa za mgonjwa, na hapa tuko na sample tu ya taarifa za mgonjwa husika kama zinavyoonekana. Ataweza kumwattend mgonjwa kwa kuweka maoni yake hapa, na akishaweka haya maoni hapa yatakuwa yanajisave namna hii. Na wakati huo hii ndo taarifa ambayo tumeingiza leo, lakini pia anaweza kupata taarifa za nyuma tangu siku mgonjwa ameanza kulazwa na mpaka siku atakaporuhusiwa.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.